Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukipita kwa GIGY Money utakuta kuna videos mbalimbali ambazo kaweza kuziposti na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana 2gether. Hizi ni video ambazo GIGY Money bwana kaweza kuziposti ambapo siku ya jana walikuwa location hapa kwa mujibu wake kwamba bwana walikuwa location, Harmonize alikuwa akishuti, so walikuwepo GIGY Money, Posh Queen. Posh Queen alikuwa anamfanyia makeup mwanaume wake ambaye ni Harmonize na GIGY Money akawa anasema yani sasa hivi Posh Queen ndo anakaba kila sekta, yani anapaka makeup mwenyewe na kila kitu, ma makeup artist mkae kwa kutulia mbali. Naona bwana, so kuna video zingine bwana hapo ukiachilia mbali na hizo GIGY Money ameweza kuzipost, hebu nadhani tuziangalie hapo, alafu nitarudi kwa taarifa nyingi zaidi. GIGY Money bwana, watu wanasema sasa hivi baada ya kuona kwamba Zuchu kule kwa Diamond Platnumz ameziba riziki, so ameamua kuhamia kwa Harmonize Konde Boy, apambane na maisha, maisha yaendelee. Watu wanasema kwamba GIGY Money ni mpambanaji kweli kweli, anajitahidi kupambana ili mradi kuhakikisha kwamba mtoto wake mkono unaenda kinywani, la shule pia anasoma, au sio? Yeah, of course wadada ndo wanatakiwa iwe hivyo, pambana kweli kweli, kuhakikisha maisha yanaenda, sio nakaa kilezilezi kizembezembe, au sio? Tuangalie jamani hapo video.
Sasa kuona kwamba najiuliza ile si ndo GIGY Money.
Haya. Ehe. Kwa hiyo wewe unataka kuniambia yule tajiri iko na pesa.
Si ndio ako na hela hata kama
Wewe ukashindikana. Wewe hapana hivi.
Sasa Masai gani ana macho matatu?
Masai ana waja watatu.
Si simu ya dada yangu ndo ame. Sasa kuona kwamba najiuliza ile si ndo GIGY Money.
Haya. Ehe. Kwa hiyo wewe unataka kuniambia yule tajiri iko na pesa.
Si ndio ako na hela hata kama
Wewe ukashindikana. Wewe hapana hivi.
Sasa Masai gani ana macho matatu?
Masai ana waja watatu.
Si simu ya dada yangu ndo ame.
Kwani nini GIGY? GIGY.
Oh.
Kwani vipi?
Wewe tunapaka na makeup njoo uone.
Eh?
Hakuna ma makeup artist tena location mkome. Mama, unacheza. Yeye mwenyewe.
Anaitwa Posh to the Queen.
Wewe unataka chapati.
Anabana kila kitu.
Unataka chapati.
Wanasema bado hujasema.
Wewe mdomo utumie kula. Sasa yuko location.
Asante.
Unaona mambo?
Wewe tena.
Hapo ndio naona kwenye lip balm. Na sio vya rangi hivyo. Rangi ya baba.
Wewe unamwona baba alivyotulia.
Rangi ya baba.
Kwani nini GIGY? GIGY.
Oh.
Kwani vipi?
Wewe tunapaka na makeup njoo uone.
Eh?
Hakuna ma makeup artist tena location mkome. Mama, unacheza. Yeye mwenyewe.
Anaitwa Posh to the Queen.
Wewe unataka chapati.
Anabana kila kitu.
Unataka chapati.
Wanasema bado hujasema.
Wewe mdomo utumie kula. Sasa yuko location.
Asante.
Unaona mambo?
Wewe tena.
Hapo ndio naona kwenye lip balm. Na sio vya rangi hivyo. Rangi ya baba.
Wewe unamwona baba alivyotulia.
Rangi ya baba.
Look at the drip, bruh.
Unyunyu ni mwingi humu ndani.
Look at the drip, bruh.
Unyunyu ni mwingi humu ndani.
Huyu dada anajichetuaga kama ngoma za Kisandawi. Huyu akaja akasema kwamba ila mambo yake yanamwendea japo anajichatua hivyo hivyo. Anajiita Rehema akaja akasema kwamba hiyo hainusu, nimecomment kwa mtazamo wangu binafsi. Na Sweet akaja akasema na mimi nimesema kwa mtazamo wangu pia. Rehema akaja akacheka. Akaja akasema kwamba hainusu, wewe endelea kureply comment zangu, umeshindwa kucomment ya kwako unaangalia za watu reply, pole. Akaja akasema sio Kisandawi, usituharibie lugha yetu ya Kisandawe. Anasema kwamba akina Wade. Huyu akaja akasema kwamba hebu soma vizuri hapo, utakuwa umesoma kwa mawenge, rudia tena nimeandika Kisandawe. Okay. Akaja akasema itakuwa sijamaliza kuvuta maibangi. Haya bwana. Akaja akasema GIGY Money bwana, kipindi anaelewana na Diamond alikuwa anajifanya hamjui Harmonize, ila maisha haya bwana. Of course, yani Kipindi yuko kule manake Harmonize GIGY Money alikuwa hana ushikaji kabisa na Harmonize, lakini sasa hivi ndio hivyo. Yeye akaja akasema dhiki ndugu yangu. Yeye akaja akasema yani sasa hivi ni tajiri, yani sasa hivi ni tajiri. Anapokewa kwamba anapokewa kwamba yani sasa hivi ni tajiri, anapotokea ni kumvamia tu, anasema kwamba hakuna namna. Lakini okay sawa. Akaja akasema kweli kabisa, kwa sababu kwamba kwa kweli, kwa sababu kwamba maskini kaamua kwenda kwa Konde, chezea Zuchu wewe. Kaondosha mashoga wote waliokuwa wanamshobokea bwana yake. Naona bwana kwamba GIGY Money ameamua kwenda kwa Harmonize kwa sababu Zuchu hataki urafiki na bwana yake. Unaona bwana, urafiki wa GIGY Money na bwana yake Zuchu ameukata. Unaona bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba Posh Queen typing and deleting nyie, huyu Gigi, akaweka emoji za kucheka na kufurahi. Kwa sababu kwamba sema GIGY Money bwana ni mshangingi jamani, anajiita Baiza Traveler. Anajiita DJ anajiita DJ M Story. Jamani. Akaweka emoji za kunyosha mikono juu. Claudia akaja akaweka emoji za kulia. Stasia akaja akaweka emoji za kucheka. Chari Golden akaja akasema kwamba yupo ndo city ya mbele. Anasema kwamba Insta story ya GIGY Money kaonesha pia. Okay. Yakaja akasema ila GIGY Money bwana kama hajui vile kwamba ana connection yake na watu tunaicheki bure kabisa. Jamani, maisha lazima yaendelee. Life must go on.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.